Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku hii ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu ambayo nimeipa kichwa cha ujumbe kinachosema usisubiri, wewe anza. Usisubiri, wewe anza. Ndugu zangu wapendwa, kati ya ugonjwa mkubwa unaosumbua watu wengi duniani leo hii ni kukata tamaa, msongo wa mawazo, msongo wa akili. Watu wengi wamekata tamaa, na zipo sababu mbalimbali ambazo zimepelekea watu wengi sana kujikuta kwenye hali ya namna hiyo. Wengine wamekata tamaa kabisa, labda kutokana na ndoa zao, kwamba wamekutana na mambo ambayo hawakuyatarajia hata siku moja kwamba watakutana nayo baada ya kuingia kwenye ndoa. Wengine wamekata tamaa, wamekatishwa tamaa na jumuiya zao. Wako ambao wamekatishwa tamaa kabisa au wamekata tamaa kwa sababu ya watoto wao. Hawakutarajia watoto wao wangekuwa jinsi walivyokuwa. Wengine wamekata tamaa kutokana na hali ngumu ya uchumi. Wako ambao wamekata tamaa kutokana na mfumo wa maisha. Wengine labda wamekata tamaa kutokana na hali zao za kiafya. Matokeo ya uchunguzi wa madaktari yamekuwa ni ya kukatisha tamaa sana. Wengine wamekata tamaa kutokana na kazi zao. Wanaona maisha hayaendi, wanafanya kazi kila siku, miaka na miaka, wanaona maisha hayaendi, wanaona kila siku ni kama wako pale pale, wanaona hawapigi hatua nyingine. Sasa haya sio mambo marahisi, wala hili jambo sio rahisi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utakutana na mtu aliyekuwa anaitwa Barnaba. Barnaba huyu hakuwa mmoja wa wale mitume 12 wa awali wa Yesu. Yeye alikuwa baadaye akiandamana na mtume Paulo katika safari zake za kimisionari. Tunafahamu kabla Paulo hajaongoka, alikuwa akilitesa kanisa, alikuwa akiwaudhi wa Kristo, akiwafunga na kuwatesa sana. Kwa hiyo Wakristo wale wa Yerusalemu kwa mfano walikuwa wana picha ya Paulo. Ukisikia Paulo, kuna picha ilikuwa inakuja ndani yao ya mtu ambaye ni mkatili, mtu ambaye ni adui yao, anawatafuta awafunge. Kwa hiyo baada ya Paulo kuongoka sasa, wale Wakristo wa Yerusalemu hawakuamini wala hawakumpokea Paulo kwa haraka. Ilikuwa ni vigumu sana kwao kuamini kwamba Paulo amebadilika kweli. Ilikuwa ni vigumu sana. Wakati huo alikuwa akiitwa Sauli. Kwa hiyo walibaki kwenye hofu, walikuwa na hofu hata ya kumkaribia tu. Hawakuweza kabisa kukubali kupokea kirahisi ukweli kwamba sasa hivi ameongoka, sasa amekutana na neema ya Mungu. Haikuwa rahisi kwao. Kwa hiyo hawakutaka hata ajiunge nao, unajua, kwenye vikundi vyao vya sala hawakutaka ajiunge nao kwa sababu walikuwa hawana uhakika kama huyu jamaa hawezi kuja kubadilika na kuanza tena kutukamata. Kwa hiyo kulikuwa kuna mateso kidogo, matatizo kidogo, namna gani wataweza kumpokea Paulo. Paulo anafahamu kabisa sasa hivi amebadilika, ni chombo kiteule cha Mungu. Lakini je, nani yuko tayari kumpokea? Sasa huyu mtu anayeitwa Barnaba ndiye aliyemtambulisha Paulo, ndiye aliyemthibitisha Paulo, akamuidhinisha na kumpendekeza Paulo kwa jumuiya ya Yerusalemu. Na kwa hiyo Barnaba aliwatia moyo hawa watu kwamba sasa hivi huyu mtu bwana, huyu Paulo ni mtu mwingine, amekutana na neema ya Mungu. Na ndipo hawa watu wakampokea na Paulo akaendelea na kazi yake ya umisionari. Hata Barnaba alipokwenda Antiokia, alipokuta kule kuna jumuiya kubwa ya Wakristo, haraka sana alimwalika Paulo, alimwandikia Paulo akamwalika haraka aje ajiunge naye ili apate kuwahudumia hawa watu katika jiji la Antiokia pia. Barnaba huyu huyu ndiye ambaye aliandamana na Paulo katika safari yake ya kwanza ya umisionari. Sasa ndugu zangu, jina Barnaba lina maana kwamba ni mtu mwenye kutia moyo, Mtu mwenye kufariji, ndiyo maana ya Barnaba. Kwa hiyo ni Barnaba aliyemtia moyo Paulo licha ya upinzani wote wa Yerusalemu. Ni Barnaba ndiye aliyemtia moyo Paulo licha ya umbali wote wa Yerusalemu na Antiokia. Akamtia moyo, Bwana, fika huku nako wanahitaji huduma yako. Ni Barnaba ndiye aliyemtia moyo Paulo kutoka mission moja kwenda mission nyingine, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini ndugu zangu, kuna jambo moja kubwa sana ambalo ninatamani tulifahamu na ni jambo la kutia moyo sana kuhusu Barnaba. Katika nusu ya safari yao ya kwanza tu ya umisionari, ile nusu tu alipoanza, Barnaba kwa haraka sana alitambua kwamba Paulo alikuwa ni mhubiri mwenye karama na uwezo mkubwa sana. Aligundua huyu ni mtu wa pekee mno. Na Barnaba aligundua mara moja matokeo makubwa ya kazi ya Paulo ambayo yalikuwa ni makubwa kuliko ya kwake. Kwa hiyo aligundua Paulo ana karama kubwa kuliko yeye, aligundua ana uwezo mkubwa kuliko yeye, na aligundua ana matokeo makubwa na mazuri zaidi kuliko yeye. Sasa angalia Barnaba baada ya kugundua hilo alifanya nini? Alifanya nini? Alipogundua hilo kwamba huyu ndugu ana nafasi ya pekee, ana uwezo wa pekee, haraka sana alirudi nyuma ili kumruhusu Paulo na kumpa nafasi Paulo ya kuongoza na kuongezeka zaidi. Barnaba hakuwa mtu wa kutia moyo tu, lakini Barnaba alikuwa ni mtu aliyejaa unyenyekevu wa hali ya juu. Barnaba alitambua mara moja kwamba Mungu angetukuzwa vyema zaidi ikiwa Paulo atakuwa kiongozi na yeye Barnaba awe mfuasi wa Paulo. Kwa hiyo Barnaba akamwambia Paulo, Bwana, unajua nini? Wewe uwe mbele na uniache mimi nikufuate wewe. Mara moja. Hakuleta na kujenga hoja kwamba kumbuka kwamba mimi nilikuwa ni wa kwanza Bwana, au kumbuka ulinikuta hapa Bwana. Hapana. Barnaba hakujenga hoja kwamba kumbuka watu wote Yerusalemu walikuogopa wewe Paulo na wakakukataa. Ni mimi niliyekutambulisha, ni mimi ndiye niliyekuthibitisha na kukupigia debe kwa hao. Barnaba hakuleta hoja hiyo. Barnaba hakutumia hoja kwamba mimi ni Mkristo zaidi kuliko wewe. Hapana. Barnaba hakuingiwa na mawazo kwamba anapaswa kuwa msimamizi au anapaswa kuwa kiongozi wa Paulo. Hapana. Barnaba alisema tu kwamba naona Mungu atatukuzwa zaidi ikiwa wewe utaongoza. Kwa hiyo ndugu yangu, chukua nafasi. Ndugu zangu wapendwa, wakati mwingine nikikaa ninatafakari, ninafikiri Mungu anawatafuta sana akina Barnaba. Kiu ya Mungu ni kwamba wako wapi akina Barnaba leo? Wako wapi watu wanaotia moyo wengine na sio kuwavunja wengine moyo? Wako wapi watu wanaoleta matumaini na sio kuvunja matumaini? Wako wapi leo watu ambao wanaweza kuona wenzao ni zaidi yao? Wako wapi hawa watu? Wako wapi watu ambao wanaweza kuona wenzao wanapaswa kuwa juu yao na wao wawe chini? Wako wapi hawa watu? Wako wapi watu ambao wanaweza kuona wenzao wana uwezo mkubwa kuliko wao na wasipate shida? Wako wapi hawa watu? Sasa hebu tujiulize swali hili. Kama labda ni kazini kwako, kwa mfano ni kazini kwako, hebu jiulize hivi, je, wewe ni Barnaba? Hivi unawatia watu moyo au unawavunja watu moyo na kuleta vurugu na magomvi? Kwa mfano kama ni kwenye ndoa yako, labda wewe ni baba au wewe ni mama. Hivi wewe ni Barnaba? Hivi unamtia mwenzako moyo au ndo unammaliza mwenzako kabisa? Hivi unamtia mwenzako moyo au ndo unamletea presha kabisa? Hivi unatambua vipaji na karama za mwenzako wa ndoa? Hivi uko tayari kunyenyekea na kumpa nafasi au ndo unashindana naye kila siku, unamwekea vigingi kila siku, unamkwamisha kila siku, Unamrudisha nyuma kila siku. Labda kama ni kwenye jumuiya, hivi je, hivi wewe ni Barnaba? Hivi unawatia moyo wanajumuiya wenzako? Au ndio wewe ni chanzo cha kuwavunja moyo wanajumuiya wenzako? Hivi unawatia moyo wanajumuiya wenzako au ndio chanzo cha kugombanisha, chanzo cha kugawa jumuiya kwa maneno maneno? Unatoa maneno hapa, unapeleka maneno kule. Kumbuka kitu kimoja, Mungu hajakupa huo mdomo kuvuruga au kuharibu hali, bali Mungu amekupa huo mdomo kuleta matumaini, kuleta upatanisho, kuunganisha na sio kutenganisha. Kama ni kwenye familia, wewe ni baba, wewe ni mama, hivi wewe ni Barnaba? Hivi wewe ni faraja kwa familia yako? Wewe ni faraja kwa mke wako? Wewe ni faraja kwa mume wako? Hivi wewe ni faraja kwa watoto wako? Au kama ni watoto, hivi ninyi ni faraja kwa wazazi wenu? Au ndo mnawafanya wanyong'onyee na kuona hakuna future tena? Ndugu zangu wapendwa, ningependa tumuombe Mungu atuletee aidha rafiki, akuletee aidha mfanyakazi mwenzako au mwanafamilia ambaye anahitaji faraja. Na kila siku hebu tujenge mazoea. Jenga mazoea ya kumfariji mtu anayehitaji faraja. Ndugu zangu, wako watu wengi sana ambao wamechoka. Wako watu wengi sana ambao wamekata tamaa. Wengine hata labda tunawafahamu, wengine hata labda tunafahamu hata na changamoto zao, tunafahamu mapito magumu wanayoyapitia. Sasa wakati mwingine ni rahisi sana kutoa kisingizio cha kusema lakini hata mimi ninahitaji faraja pia. Au ukatoa kisingizio kwamba hata mimi nina changamoto, hata mimi nina matatizo pia. Sasa kuna msemo mmoja unasema kwamba hakuna aliye maskini kiasi cha kwamba hana cha kutoa. Unaweza ukatoa muda wako kumsikiliza mtu, unaweza ukatoa hata tabasamu tu unajua kwa mtu. Lakini ukweli ni kwamba huwezi kusema umezidiwa na changamoto, umezidiwa na matatizo kiasi cha kwamba huwezi kabisa kumfariji mwingine. Ukitazama vizuri utagundua kwamba kwenye maisha yako au kwenye jamii inayokuzunguka, unajua, ukitazama vizuri utagundua kuna mtu ambaye anateseka kuliko wewe. Utagundua kuna mtu ana hali ngumu sana kuliko hiyo ya kwako. Utagundua kwamba kuna mtu anasumbuliwa na ndoa yake kuliko wewe unavyosumbuliwa. Utagundua kuna mtu ndoa yake inapita mazingira na kwenye changamoto ngumu kuliko za kwako. Utagundua ukitazama vizuri kwenye jamii, unaweza kugundua kuna mtu anaumwa kuliko wewe. Au unaweza kugundua kuna mtu ana changamoto kuliko wewe. Ukitazama vizuri kwenye jumuiya na kwenye jamii, unaweza kugundua kwamba kuna mtu anateseka kuliko unavyoteseka wewe. Sasa huyo mtu anahitaji faraja. Huyo mtu anahitaji kutiwa moyo. Nimalizie kwa kusema hivi. Kama jina lako la kwanza ni hilo ulilonalo, basi jitahidi na tafuta jina lako la pili liwe mleta faraja. Jiulize, jina lako la pili ni nani? Ni mleta faraja? Ni mwenye kutia moyo? Au jina lako la pili ni nani? Au unataka jina lako la pili liwe nani? Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Fuatana nami tena katika kipindi kitakachofuata, katika video itakayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza umetazama channel hii ya Amka Ule na hujawahi kusubscribe, ninakualika ufanye hivyo kwa usubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma fundisho lingine uweze kupata notification moja kwa moja, aidha kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, na tuendelee kufuatana kwa pamoja. Lakini pia unaweza kurusha, unaweza kutuma mafundisho haya na video hii kwa watu wengine nao waweze kupata msaada. Karibu tufuatane kipindi kinachofuata.